Kwa sasa soka la wanawake limekuwa soka zuri kwa kulitazama na hata linapochezwa uwanjani. Na leo tunamzungumzia mwanadada Michelle Agyemang. Michelle alizaliwa tarehe 3 Februari 2006 akiwa ana asili ya Kighana na kupewa upendo kwa Arsenal kwenye familia ambayo ilikuwa ina wapenzi wengi wa Manchester United, Chelsea na West Ham. Michelle alipata nafasi ya kujiunga kwenye kiwanda cha vijana cha Chelsea ambapo alipata nafasi ya kucheza kama kiungo mshambuliaji na kufunga magoli mengi kutokana na uwezo wake mkubwa aliyokuwa nao. Mwanadada Michelle alipata nafasi ya kujiunga kwenye debu yake ya kwanza ambapo alichezea timu kuu ya Arsenal kwenye Women's Super League ambapo alifunga goli lake la kwanza. Goli hilo lilijulikana kama Arsenal the Word of the Month. Michelle alikuwa mfungaji bora sana kwenye timu za academic hususan kwenye Academic League. Msimu wa mwaka 2024 2025 mwanadada Michelle alipewa mkopo na Brighton na kucheza tena kwenye timu ya wanawake ya Women's Super League ambapo alifanikiwa kufunga goli tena na tena ambapo alifanikiwa kupata tuzo ya Brighton Young Player of the Year. Michelle alipata nafasi ya kuchaguliwa na UEFA kama Young Player of the Tournament kutokana na ushawishi wake mkubwa aliyokuwa nao kwenye soka kama kiungo mshambuliaji ama tunaweza tukasema alikuwa pia ni mchezaji mbadala. Bila kusahau mchezaji huyu ni wa kike. Michelle anafanya masomo yake ya Business Management katika chuo kikuu cha Kings kilichopo kule London. Pia Michelle anapenda mziki kama vile piano, anapenda drums na wazazi wake wanamsapoti katika kila nyanja anayopita katika elimu, lakini pia wanamsapoti kwenye masuala mazima ya kiroho. Unaweza ukajiuliza mwanadada Michelle ana ujuzi gani nje ya kucheza mpira? Ujuzi nje ya mpira, akiwa darasani, akiwa anasimamia biashara, akiwa anafanya masuala yake ya muziki. Pia mwanadada Michelle, vijana wengi wanamchukulia kama icon kutokana na umri wake na kupenda kwake soka na kufanya vizuri akiwa uwanjani. Mimi ni Matrida Baltazar.